Kuna watu wameweka njaa zao mbele. Mangungu hakujiweka, kwa ifahamike.
Hakujiweka kwenye njaa kama watu wanavyofikiria.
Vizuri, hajajiweka. Leo hii Engineer Hersi Yanga hakujiweka. Kwa taratibu zimefuatwa, yeye kwake kuongoza klabu. Mangungu alichofanya kukurudisha za heshima ya klabu ya Simba. Klabu ya Simba heshima ilishapotea. Simba imekuwa mafungu mafungu kama nyanya. Leo hii Simba ina majengo pacha. Akileo nyie mkitoka hapa nendeni pale mkatafuta hiyo ofisi ya Simba. Kwa nani? Kwa nani? Sasa mimi nyewe waandishi mnapata kigugumizi. Unaelewa eh? Lakini Yanga kumwambia mtu enda Yanga, je pesa tafika. Sawa. Sasa klabu ya Yanga iwe GSM, sio mifano ilikuwa hai. Itakuwa sio Yanga. Atakayekwenda GSM ni watumishi wa GSM na baadhi ya watu ambao ni mahusiano mema na GSM. Lakini wewe mwingine utamuumiza kwamba unafuata nini huko?
Kwa hiyo Mzee Mangungu yuko sahihi kuendelea kubaki katika nafasi yake kwa sababu walimweka wenyewe.
Yuko sahihi na walimweka kwa mujibu wa katiba. Hawezi kusikia kelele sasa chura tu. Chura akipiga kelele, tembo akipiga mkongate tu ananyamaza. Baya lipi?
Alilofanya
Lipi? Kama vipigo vya Simba havikuanza jana wala juzi. Lakini kwanza kwa kweli mbona
Kwenye uongozi wake aliahidi kwamba atawafunga Yanga, lakini hamna hata mara moja ambayo aliwafunga.
Alikuwa yuko sahihi kusema atawafunga Yanga. Ila afunge Yanga, ushirikiano gani kaupata kutoka na wenzio? Unajua hata Mungu sio mjinga kumkono kuweka vidole vitano vishirikiane. Lakini kikiwa kimoja hiki chawa humu huyu. Hata kunguni humshiki.
Kwa hiyo hapati ushirikiano kutoka kwa wanachama au viongozi wenzake.
Mimi swali lako hata takuza hata maswali 10 tena mimi napenda mwenye dozo. Sasa alafu mengine utakuwa mwenyewe unajijibu. Leo Mangungu mwenyekiti, sawa? Kuna mwenyekiti wa bodi. Sawa? Ndio magoli sasa hivi. Sawa? Kuna rais wa heshima hapa. No. Huyu mwenyekiti wa klabu ana kauli. Ana kauli?
Lakini ndo msemaji wa mwisho.
Hawezi kuwa msemaji wa mwisho hapa, kuna mwenyekiti wa bodi. Wanajiita kampuni. Na bahati mbaya Simba hawana kampuni. Yaani mimi nasema mchana kweupe Simba hawana kampuni. Anabisha aende Broiler akaangalie, ende soko la mitaji ya hisa kama ipo. Imefikia mahali Simba inaona wanachama wote wamekufa. Wana miaka mingapi hawajatoa hata kadi.
Umesema wanaanza kutoa Januari mwaka huu na hawatotoa kwa wanatoa kimya kimya kwenye matawi yao, sio kama nyinyi mnavyofanya kila mtu aone.
Ukisema wanatoa kimya kimya maana yake nini?
Kwenye matawi watakuwa tunapeleka.
Basi hata vitabu vya Mungu vinapingana hivyo. Sawa. Ukitaka kuoa tuna ndoa na ambayo itangazwe. Jamii ijue. Msiba umefiwa ndio tutatangaza. Kwa nini ufanye kimya kimya? Mali yao ile wameanzisha hao.
Hawataki show.
Sio show off. Ndio maana amesema Mangungu yuko sahihi. Sasa serikali leo wanachama wenyewe Simba wanasema wanakubali sasa kwamba hawana logo. Wamekiri hadharani kina Sanoo sasa kwamba Simba hawana logo. Sasa hivi tuna Mangungu. Logo lazima uisajili uilipie. Sawa bwana. Kwa mfano hii klabu ya Yanga. Logo yetu sema isajili marehemu Emmanuel Imani Omari Madega. Sababu ni mwanasheria akafuata taratibu zote, logo imesimama. Uweze kuona kitu lakini kwa chako kwa sio cha kwako. Na ndio maana kwa mchezo huo wakatokea wajanja wakatupa pembeni, wakatoka na kichwa cha Simba. Kichwa logo ya Simba sasa hii Simba anaonekana na mkia wake na ngao. Sasa Mangungu baba yako maelekezo serikali kwa kufanyia kazi ndio vizuri. Na serikali ishatoa waraka wahisani wawe watatu. Wewe unang'ania mmoja, kuna nini? Mna siri gani hapa? Leo jezi ya Simba, shabiki wa Simba anaburuzwa tu. Dawa ya mswaki umo umo, sabuni umo umo, dawa kunia vitu vingi. Kipi unacholipwa? Na vifahamike. Leo Yanga ndio maana utakuta kwenye jezi yetu tutapata fursa nyingi, sababu tuna watu wengi wa kisheria. Kwenda mbele kuna SportPesa, sawa eh? Utakuta sisi kuna GSM. Kwa hiyo utalipa.
Na mmeiona mikataba yao ikiwa inaingia.
Na ndio hiyo ndio tufanya tuenda kibri klabu inakwenda. Hakuna mchezaji wa Yanga mwenye mshahara milioni 2-3 sasa hivi hapa. Na ndio maana wachezaji sehemu mbali mbali wametulia kimya. Hivi wewe unafikiri wewe unaweza kukaa na mtu kama?
Pacome wakati una uwezo wa kumlipa mshahara, ila yako fikirie. Leo unaweza kukaa na mtu ana goli bora Afrika. Tumekuza kinda limekuwa kama za mahitaji yako haya, endelea. Lakini vyote vitakuwa na maana endapo ile katiba itakuwa imekaa vizuri. Lakini kusema Mangungu wanamuonea uongozi sio mtu mmoja, wako wengi. Mbona wengine mwasemi?
Wakina nani?
Eh?
Wakina nani?
Kuna mwenyekiti wa bodi, kuna rais wa heshima. Mbona mwasemi? Kwa sababu Mangungu wakiingia kwenye kampuni yake feki anakuwa mjumbe, hana kauli. Na ndio maana serikali ikashawaraka vizuri tu. Mwenye asilimia 51 ndio mwenyekiti. Sasa hivi sasa wakikaa sasa Mangungu yeye ndio atakuwa na haki. Lakini kama wewe unakaa kwenye nyumba utaratibu na kupangia mtu mwingine. Sasa wana mlinzi tu umeweka kuweka tu. Una kauli, una sei, maana yake ni wasimuonee, wasila kanyane, waache.
Nini unajifunza kutoka kwa Young Africans?
Wana mengi ya kujifunza. Moja, kujifunza kwanza, binadamu hujiheshimu kwa hadhi ya utu uliopewa. Maana kuna ubinadamu na utu au binadamu na mtu. Ili jambo linaenda mbele linaachana. Hapa labda tuweke vizuri hapa. Binadamu ni maumbile. Sawa eh? Hata mtoto mdogo yule ni binadamu. Unaweza kumfanyia lolote na la kujijua yeye. Kamweka hata pale akajisaidia, sawa eh? Unakuja watu wasema wewe wao unasema huyu ana matatizo ya afya ya akili. Yule binadamu. Ndio vizuri, naomba hapa tuelewane vizuri hapa. Yule ni binadamu. Kama ile anavua nguo atembea barabarani.
Huwezi kusema na afya.
Mnasema zamani kwa wanda wazimu, siku hizi ana matatizo ya afya ya akili. Sawa, imeboresha hiyo.
Imeboresha.
Mtu wa tatu, mtu akiwa kikongwe. Nguo yake mwenyewe akitupa kakauchi hivi. Sawa. Kwa sisi wanaume mnaweza kaa kama ndugu hata mwana haitupe. Kwa hawezi kuitupa naye mpaka kufa nayo. Umeelewa eh? Mtu yule anayejitambua. Sasa tunakuja kwenye hadhi, maana mtu ni hadhi, anayejitambua. Ili ndilo, ili silo. Ili la wakati huo, wakati ujao. Sasa kama sifa hiyo iweka pembeni, inakuja ni shida ndio hiyo. Sasa hawana sababu kumsema mtu mmoja. Wakae wajiseme wao wenyewe. Wajiseme wao wenyewe. Na kama wa kweli muda ukifika watafute watu sahihi watakaweza kuunganisha umoja wa klabu yao.
Hivi ni wakati sahihi wa Simba labda kuiga kwenu kuwa na viongozi vijana kama Engineer Hersi, kwa sababu wakati anachaguliwa maneno yalikuwa mengi, anaenda kuongoza watu wazima, watu wazee, lakini yeye ni kijana aliyevaa suruali za chama chano, lakini leo tunaona mabadiliko yake, na wao waige kijana pale.
Sasa hilo unalisema hilo ndio maana mtu ujitambue, kuna ubinadamu na utu. Sasa katika mtu anajitambua ndio mimi nafanya na mahojiano. Maana mimi nilimuomba kwa bosi wake. Kenda na wazee wenzangu tukamuomba. Kwa sababu tunataka kijana awe kiongozi. Jibu akasema atakubali, akamwambia mimi hakuna kuhoji, huyu siwezi kumuhoji.
Wewe ni miongoni mwa wazee
Sio kumuomba tu hivi, kumbukumbu hamna. Mimi si ndio fomu engineer. Hebu ingieni kwenye maktaba zenu. Na kiongozi wa kwanza katika Yanga mimi kufanya hilo, kumchukulia fomu kumrudishia. Elewa? Ukaangalia kwamba huyu kijana atatupeleka pale tunapohitaji, tutapiga hatua. Na leo inaonekana si kwa Yanga tu, kwa Tanzania, kwa Afrika na dunia. Sawa bwana. Ukisema kijana ana chana chana suruali zake, huu ndo wakati wao, ujana wao. Yaani ujana wangu mimi tulikuwa tunavaa bugaluu na pekos. Viatu laizoni hivi. Sawa. Nywele bitozi. Leo nywele zikizidi kidogo mwana kichwa kinawasha kweli. Sasa ubongo ndio unaofanya kazi, sio mavazi. Mavazi ni kuhifadhi mwili tu na mapambo tu. Umeelewa? Sasa sio lazima wao wawe kwanza waheshimu katiba yao. Wakiheshimu katiba yao mengine atafata. Atuwapangie watafute kijana. Mnaona huyo mwingine mwanangu kiongozi na ana timu huyo. Huyo ana timu. Amsiondoke muoje timu yake. Umeelewa bwana? Huyo ana timu. Sijui mnaifahamu. Ah, kuna timu atakutajieni. Huyo kainunua Mwadui kaibadilisha jina. Na iko Hindi huko. Inacheza ligi. Sasa kimsingi mkiheshimu yale makubaliano yenu, ule muongozo wenu mjipangia, vingine vitakwenda. Lakini mkitaka kila mtu ana lake, Hii inawasumbua, itasumbua. Ndio hicho tu.